هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Abdul Qadir Muhammad Abdul Rahim.
Ismi Zaheer Thabit Ahmed Abdul Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin,
wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Wazazi wetu wapendwa, tumekuja mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea tafsiri ya Suratul Qiyama. Sura hii imeteremka Makka. Idadi ya aya zake ni 40 na mpangilio wake katika mashaf ni sura ya 75. Ipo katika juzuu ya 29. Imeteremka baada ya Suratul Qari'a. Sura hii imetaja ndani yake Kiyama na vitisho vyake. Vile vile imetaja umauti na hali ya mwanadamu kuwa si lolote si chochote. Sura hii ikahitimisha kwa kutaja uwezo wa Allah uliokuwa mkubwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ninaanza kwa jina la Allah, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
La uqsimu biyawmil qiyamah.
Ninaapa kwa siku ya Kiyama.
Wala uqsimu bin nafsil lawwamah.
Na ninaapa kwa nafsi yenye kulaumu.
Ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhamah.
Hivi anadhani mwanadamu kuwa sisi hatuwezi kuikusanya mifupa yake?
Bala qadirina ala an nusawiya bananah.
Kwani sisi tunaweza hata kuziweka sawa ncha za vidole vyake.
Bal yuridu al-insanu liyafjura amamah.
Lakini mwanadamu anataka tu kuendelea na maasi kwa siku zilizoko mbele yake.
Yasalu ayyana yawmul qiyamah.
Anauliza lini itakuwa hiyo siku ya Kiyama.
Fa idha bariqa al-basar.
Pindi macho yatakapoduaa na kufadhaika.
Wa khasafa al-qamar.
Na mwezi utakapopatwa.
Wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar.
Na likakusanywa jua na mwezi.
Yaqulu al-insanu yawmaidhin aina al-mafar.
Atasema mwanadamu siku hiyo, yapo wapi makimbilio?
Kalla la wazar.
La, hapana pa kukimbilia.
Ila rabbika yawmaidhin al-mustaqar.
Siku hiyo kwa kufikia ni kwa Mola wako.
Yunabba'u al-insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar.
Ataelezwa mwanadamu siku hiyo aliyoyatanguliza katika matendo na aliyoyachelewesha.
Balil insanu ala nafsihi basira.
Bali mwanadamu ni hoja juu ya nafsi yake.
Walau alqa ma'adhira.
Hata kama atatoa nyudhuru mbalimbali juu ya makosa yake.
La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih.
Usiutikisie huu wahi ulimi wako kwa kufanyia haraka.
Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu.
Hakika ni juu yetu kuikusanya katika kifua chako na kukusomesha.
Fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu.
Pindi tunapousoma basi nawe fuatiliza kusoma kwake.
Thumma inna alaina bayanahu.
Kisha ni juu yetu kuibainisha.
Kalla kalla bal tuhibbuna al-ajila.
Mambo hayapo hivyo enyi makafiri, bali nyinyi mnapenda maisha ya dunia.
Watadharuna al-akhirah.
Na mnaacha maisha ya akhira.
Wujuhu yawmaidhin nadhirah.
Nyuso za watu wema siku hiyo zitakuwa ni zenye kung'ara.
إلى ربها ناظرة.
zikimwangalia Mola wao mlezi.
ووجوه يومئذ باسرة
Na nyuso za watu waovu siku hiyo zitakuwa ni zenye kukunjana,
تظن أن يفعل بها فاقرة.
zitajua ya kuwa zitafikwa na jambo zito lenye kuvunja mgongo.
كلا إذا بلغت التراقي.
Sivyo hivyo, roho itakapofikia katika mifupa ya koo,
وقيل من راق
na pakasemwa, nani wa kumganga?
وظن أنه الفراق.
Na mwenyewe akajua huko ndiyo kufariki.
والتفت الساق بالساق
Na ukaambatana muundi kwa muundi.
إلى ربك يومئذ المساق.
Siku hiyo ndiyo kupelekwa kwa Mola wako mlezi.
فلا صدق ولا صلى
Hakumwamini Allah na mtume wake na wala hakuswali,
ولكن كذب وتولى.
bali alikanusha na kuyageuka.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Kisha akaenda kwa watu wake, ilhali akitembea kwa kibri na kujiona.
أولى لك فأولى،
Ole wako, ole wako,
ثم أولى لك فأولى.
kisha ole wako, ole wako.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟
Hivi anadhani mwanadamu ataachwa bure? Haamrishi kufanya mema na wala hakatazwi kufanya maovu.
ألم يك نطفة من مني يمنى؟
Kwani hakuwa yeye tone la manii lililoshushwa,
ثم كان علقة فخلق فسوى.
kisha akawa pande la damu, Allah akamuumba na akamtengeneza vilivyo.
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Kisha akamfanya namna mbili, mwanaume na mwanamke.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Je, huyu aliyefanya haya yote hakuwa muweza wa kuwafufua wafu?
هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد.